Anauliza ustadhi pale kwamba sijida ya kusahau inaletwa kabla ya salamu au baada ya salamu? Sijida ya kusahau ni sijida mbili ambazo mtu anakwenda Allahu Akbar, anarudi na anasoma dua hizo hizo ambazo tunazoziomba kikawaida, subhana rabbiyal a'la bihamdi, subhana rabbiyal a'la bihamdi, na akikaa pale katika kikao cha katikati, rabbi ighfirli warhamni na kadhalika. Sasa je, inakuwa kabla ya salamu au baada ya salamu? Hadithi na riwaya zimehitilafiana katika hilo. Zipo hadithi ambazo zimekuja kueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alileta sijida ya kusahau kabla ya kutoa salamu, na hadithi nyingine zimekuja kueleza kwamba ametoa baada ya salamu. Baadhi ya wanazuoni wakazikusanya wakasema, ikiwa kwamba mtu amezidisha kitu katika swala, basi ataleta sijida baada ya salamu. Na baada ya salamu maana yake nini? Maana yake ni kwamba ushatoa salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, alafu unaleta sijida, Allahu akbar, Allahu akbar, unasujudu mara mbili, alafu tena unatoa salamu nyingine tayari ukileta baada ya salamu. Wakasema ikiwa umepunguza kitu katika swala, basi utaleta sijida ile kabla ya kutoa salamu. Yani ukishamaliza tahiyatu, kabla ya kutoa salamu utakwenda Allahu akbar, Allahu akbar, alafu ndio utatoa salamu yako moja. Na wanazuoni wakapendekeza ya kwamba kwa imamu ikiwa amezidisha au amepunguza, basi ni vyema akaleta sijida zile kabla ya kutoa salamu. Kwa nini? Kwa sababu asije akawababaisha wale maamuma, sababu kuna wengine wamechelewa, sawa? Kwa hiyo mtu kashatoa salamu, kashanyanyuka juu, anakamilisha zile rakaa zake, anasikia Allahu Akbar, hajui kwamba amfate imamu au sawa? Kwa hiyo ni vyema kwa imamu kwa hali zote zile akaleta kabla ya kutoa salamu. Ama maamuma tena utaangalia hapo, ukizidisha au ukipunguza utaleta kabla au baada. Wallahu a'lam.